Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kukaribishe wewe ambaye siku zote unakuwa karibu na chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kutokusahau kusubscribe, lakini pia kuturn notification yako ili uwe wa kwanza kupata update pindi tu tunapo upload video mpya. Sasa bana, leo nimeona nikuletee kwa kina kabisa kuhusu meneja wa pale WCB ambaye anahusika na masoko ya kimataifa, ambapo hapa nazungumzia Sallam SK ama Mendes. Basi hivi unafahamu neno Mendes limetoka wapi? Basi lakini ujue tu katika ulimwengu wa soka kuna mtu hatari anayeitwa Jorge Mendes. Ni mzaliwa wa pale jijini Lisbon, Ureno, ambaye huyu bwana ni wakala wa wanasoka wakubwa duniani kama vile wakina Felix Scolari, lakini wakina Carlos, kama wakina Cristiano Ronaldo, kama vile wakina Anderson, lakini Pepe, Di Maria, anazungumzia Angel Di Maria, lakini pia bila kusahau Falcao, Ricardo Cannavaro, lakini nani Ricardo na Jose Mourinho, lakini pia David De Gea na wengine wengi kabisa, ambapo huyu Jorge Mendes anatajwa kuwa mtu anayejua sana figisu figisu, yani mtu wa fitina mno kwenye maadili ya uhamisho wa wachezaji wakubwa kutoka timu moja ama kwenda timu nyingine. Hapa nikimaanisha vilabu kama vile labda mchezaji anatoka Barcelona kwenda Liverpool, au anatoka Arsenal kwenda Manchester United, ama anatoka Chelsea anakwenda Arsenal. Yani hivyo ndivyo ninavyomaanisha kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi huyu Jorge Mendes anatajwa kama mtu hatari zaidi kwenye eneo hilo na amekuwa tajiri mkubwa kutokana na maadili hayo. Basi bwana, tabia hiyo ya Jorge Mendes imemfanya mtu aitwaye Salam Sharif SK hapa Bongo naye kupachikwa jina la Mendes kutokana na kuwa na tabia kama hizo. Hapa sasa namzungumzia huyu Salam ambaye ni mmoja wa mameneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz, ambapo ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye muziki wa Afrika unafahamika na hakuna asiyejua hilo. Kila mmoja anajua ukubwa wa Diamond Platnumz Afrika na duniani kote. Lakini mameneja wengine wa Diamond Platnumz ni Babu Tale, lakini pia bila kumsahau Mkubwa Fella ambaye alikuwa anasimamia Mkubwa na Wanawe ama ya Moto Bendi. Tofauti na wengine, huyu Salam anaongoza kwa kuchukiwa mitandaoni. Sasa je, unaweza kufahamu hivi huyu Sallam SK ametoka wapi ili kuweje kuweje? Yani Sallam SK, maana ukimwangalia tu unaweza ukasema si Mtanzania. Basi kutokana na tukio la kudaiwa kusababisha mwanamuziki King Kiba kuzimiwa maiki jukwaa pale Mombasa nchini Kenya, ambayo ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2016 mbele ya mwanamuziki mkubwa duniani Chris Brown, hadi kukataa mkono wa mwanamuziki Harmonize pale Morogoro wiki iliyopita. Kila mtu anajiuliza huyu jamaa ni nani? Yani watu wengi wakawa wanajiuliza na wanataka kumjua sasa Sallam SK Mendes yeye kwa kina chake ni nani? Basi sasa leo ukiwa ulikuwa haujuijui, basi leo nitakwambia huyu ni nani na tabia zake zikoje na kwa nini anadaiwa anakuwa na, yani kwa nini unaambiwa kwamba figisu figisu anazohusishwa nazo na tabia zake zinazodaiwa zitaupeleka muziki huu kabulini ni zipi? Lakini bwana Sallam SK anatajwa kuwa mmoja wa watu muhimu mno kwenye management ya Diamond Platnumz, ambapo sifa yake kubwa ni mtu mzuri wa kutengeneza connection nyingi zilizompaisha Diamond Platnumz kimataifa, ambapo Naambiwa mashabiki wengi wa Diamond Platnumz na wadau wa Bongo Flava hawamfahamu kiundani vile, lakini huyu jamaa ni mzaliwa wa jijini Dar es Salaam na sio Morogoro kama baadhi ya watu ambavyo wanadhani. Na kule Morogoro Sallam alikwenda kusoma tu, na kabla ya kuigiza ama ya kujiingiza kwenye Bongo Flava enzi hizo, wakati muziki huu unaibuka, kama alikuwa ama kama ulikuwa haujui chochote kutokana na Sallam, basi Sallam alianza kujiingiza kwenye muziki akiwa shule ya sekondari ya Forest pale Morogoro, akiwa yeye anarapu. Basi alikuwa na kundi lake la kurapu liloitwa Watukutu, basi ambapo alikuwa na kina Swedi na Puzo. Wakati huo Sallam alifahamika kwa jina la kisanii la OG, ambapo Watukutu lilileta ushindani kati ya wasanii wa Dar es Salaam na Morogoro. Wale wadau walikuwa ni akina Sugu hadi Blasters na Diplomatics. Basi bwana, baadaye kundi hilo lilisambaratika, ambapo Sallam aliamua kujikita kwenye uandaji wa show. Baada ya kuandaa show za ndani na kupata uzoefu, alianza utawala wa kuleta wasanii wa nje ya nchi kuja kufanya show na kolabo na wasanii wa Bongo. Hapo ndipo sasa alipofanikiwa kuwaleta wasanii kama kina Prezzo na Huda, ambao hawa wasanii ni wa Kenya. Lakini pia tusisahau kwamba alimleta J Martin ambaye msanii huyu ni wa Nigeria. Lakini baada ya show J Martin akafanya kolabo na AY na Mwana FA kwenye ngoma ile Ngoja, ile ngoma ya Bila Kukunja Goti, na Ommy Dimpoz kwenye ngoma ya Tupogo. Basi bana, inaelekea kabisa ama hapa sasa ndo unaanza kufunguka. Je, huyu Sallam SK ni mtu wa aina gani? Basi baadaye alimshusha Bongo msanii Davido kutoka Nigeria, ndipo akafanikisha ile kolabu ya Diamond Platnumz na Davido ambayo nyimbo ilikuwa inajulikana kama Number 1 Remix, na kuanzia hapo akaanza kufanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa inakuweje neno figisu figisu kwa Sallam SK linaingia? Basi kama unakumbuka ile show ya Tigo iliyofanyika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa miaka 5 iliyopita, kitu kama hicho, kama sijakosea, miaka 5, 4, 5, 6. Show ile iliwajumuisha wasanii mahili Diamond na Alikiba jukwani, na haijatokea tena hadi leo ile show. Show ile iliweka rekodi nyingi kuanzia vurugu nje ya uwanja na hata ndani, kutokana na kuwepo kwa makundi mawili makubwa, ambapo hapa ilikuwa ni Team Kiba iliyokuwa na kazi moja tu, kumzomea Diamond Platnumz. Team Diamond na yenyewe ilikuwa mbali zaidi kwa kuzomea na kumrushia Alikiba chupa za maji. Baada ya show hii ndipo Sallam alipoanza kuonyesha figisu figisu dhidi ya mahasimu wa Diamond. Baada ya show ile ambayo Alikiba alikimbiza, kesho yake Sallam aliweka kijiji pale Twitter akimtukana Alikiba kuwa ni mchawi na mwoga. Alikwenda mbali zaidi na kutoa madai kuwa Alikiba na timu yake waliruka ukuta kuingia viwanja vya Leaders. Pia alidai Alikiba hakumsalimia msanii yeyote. Hapo ndipo utashikwa na mshangao kwamba mambo ya Alikiba kuruka ukuta na kutomsalimia msanii yeyote kama ni kweli au si kweli. Yeye Sallam ilimhusu nini? Mbona wasanii wengine au mameneja wao hawakuzungumza? Kwa nini yeye imuume kiasi kile na kukimbilia Twitter kumchafua Alikiba? Basi tukio lingine bana ilikuwa ya show ya Chris Brown pale Mombasa, ambapo Sallam alinaswa nyuma ya jukwaa na kudaiwa kufanya figisu figisu kumharibia Kiba Kwa kuwa msanii wake Diamond hakupata chansi hiyo ya kufanya show mbele ya Chris Brown. Basi kuna mambo mengi sana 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 ambayo yanamhusu Sallam SK Mendes, na ndio maana anagaiwa jina la mtu mwenye figisu figisu. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika chaneli yako pendwa hii hapa, ili uwe wa kwanza kupata updates zote zinazokuja kwa haraka.